Dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya KMC Wanakino Boys dhidi ya Tanzania Prison zimetamatika 1-1, kila mmoja anagawana na mwenzake alama moja katika dimba la Uhuru Dar es Salaam. Nipo na bwana Mwafulango, ofisa habari na mawasiliano wa Tanzania Prison. Yeye aniambie kwa upande wake ameutizama mchezo wa namna gani na hiki alichokiona hapa kinamridhisha kwa kiasi gani, na kuelekea michezo inayokuja nini anawaambia wana Tanzania Prison. Bwana kaka mkubwa, kwema?
Kwema, niko vizuri alhamdulillah.
Uko vizuri?
Mechi imemalizika, tumetoka sare ya goli 1-1 kama club. Mechi ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni mechi ambayo tulikuja kutafuta point 3, nafikiri ilikuwa inawezekana. Unaona wamekuja kuchomoa dakika 85 say. Ni makosa ambayo lazima atokee mpira, na akitokea makosa maana yake mtu anapata nafasi ya kushinda na au kusawazisha goli, ndio kilichotokea. Tumefanya makosa, wamepata nafasi, wamesawazisha, wamepata goli. Yes, goli safi, mechi imemalizika hivyo 1-1. Tunapokea matokeo chanya kwa sababu tuko ugenini, hatujaruhusu kufungwa, lakini ndio matokeo yetu.
Imeonekana kama hamna bahati nzuri hivi na ardhi ya Dar es Salaam hii.
Hapana, mpira wa miguu hauko hivyo yani. Unaweza kuwa na bahati nzuri popote, unaweza kuwa na bahati mbaya popote. Kikubwa tu kujipata matokeo, yes ni bahati mbaya. Kama club tupo tayari. Tuendelee kuitafuta pingu yetu. Tunasema pingu ni ile ile, gereza tofauti. Unajua ukicheki Prisons ni kama moto wa kibatari, kwamba hauwezi kuona madhara yake mpaka uweke mkono wako ama uweke nguo. Utagundua kumbe unaunguza, kumbe huu nao ni moto. Ukicheki ile msimamo ni kama timu ambayo haina madhara, lakini ukija uwanjani unaona madhara makubwa. KMC walikuwa kwamba mechi imalizike katika uwanja wa Uhuru. Walikuwa kwamba mechi walau imalizike mapema sababu goli zingekuwa nyingi. Tumekosa bahati, tumetengeneza nafasi nyingi kuliko wao, lakini tumeshindwa kutumia nafasi zetu. Itoshe kusema kwamba mechi ilikuwa ngumu, tumepata matokeo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa kiasi gani umeridhishwa na performance ya vijana wako hii leo katika dakika 90?
Tapongeza kwanza benchi la ufundi, wachezaji wote mmoja mmoja, kila mtu katika timu ka perform, kaipigania jeshi la magereza, kajipigania mwenyewe, kapigania mashabiki wetu, lakini akawapigania tatu za timu. Ndio kitu muhimu. Kwa hiyo tumepata matokeo haya kwa sababu mpigana mwanzo mwisho. Kukosa nafasi ni swala ambalo mwalimu anakulifanyia kazi, na kukosa kufunga ni swala la bahati ambayo mwalimu anakulifanyia kazi. Na bahati tukifanyia kazi, sababu viazi bahati ni Mwenyezi Mungu anakupangia. Kwa kama club tunasema katika uwanja wa mazoezi na kufanya mambo vizuri, na mimi tutatengeneza timu nzuri. Nikuhakikishie tu wewe, tulishawasha mshumaa tangu mechi ya Mtibwa Sugar. Hatujafungwa mechi yote tangu tulivyoshinda mechi ya Mtibwa. Tumepata sare mechi mbili zote 1-1. Lakini tunaona kuna maendeleo makubwa. Baada ya mechi hii tunaondoka sasa, tuna mechi za Mbeya siku ya Jumatatu na Geita Gold tarehe 30. Baada ya hapo timu itasafiri kwenda Tabora, Garini Kagera, kwa sababu tuna mechi tarehe 3 Kagera dhidi ya Kagera Sugar. Tunapongeza vijana, benchi la ufundi, na mimi tuko vizuri.
Maandalizi sasa kwa kuelekea katika mechi hizo na mipango mizima ya timu ipoje kuelekea mechi hizo?
Maandalizi yashafanyika, yani kwa saizi hakuna maandalizi. Saizi ni kufanya recovering na kuingia uwanjani. Maandalizi yashafanyika wakati wa pre-season. Saizi ni kuiandaa timu kwamba sasa ifike salama kwenye kituo, wafanye recovering, daktari anajua recovering ipi ifanyike na mchwa misuli, ndio tunaingia uwanjani. Kwa sababu wewe ndio unacheza mechi leo, sio? Unatakiwa ufike Mbeya kesho. Kwa maana yake lazima ufike Mbeya kesho asubuhi au mchana. Una mechi Jumatatu, unapumzika Jumapili, Jumatatu mechi. Kwa hiyo hakuna mazoezi hapo tena. Kinachofanyika namna gani mwalimu anafanya recovering kwa wachezaji wake kuelekea mchezo unaofuata wa Jumatatu dhidi ya timu ya soka ya Geita Gold.
Si mbaya, wanasema si haba kupata matokeo ya walau alama moja ugenini. Hii ni ardhi ya Dar es Salaam ambapo ukiachana na Kino Boys wapo Simba, wapo Young Africans. Unatuma salamu gani kwa hawa watu ambao makazi yao ni Dar es Salaam, wakiwa wamekwisha anza na Dar es Salaam wa kwanza wamepata pointi moja?
Ujumbe kwa bahasha wanaojua. Yaani anayejua maana ya message ni mtuma message. Kwa hiyo wanajua message yetu.
Wanajua message
Wanajua. Wao wenyewe kwa tafakari wakifungua unaona ujumbe wa usomeka wanarudisha tena barua mfukoni. Kwa ujumbe wetu wanaojua, tusubiri tukutane tutakapokutana. Yanga anakuja Mbeya. Nafikiri utakuja mwenyewe Mbeya.
Mimi nitakuja, lakini huo ujumbe kwenye bahasha inabidi kidogo uone hata headline.
Kwa sababu hawajaufungua, wakiufungua wataujibu. Tulishawatumia ujumbe wetu wataufungua. Yaani anayejua maana ya message tu message. Kwa sababu tushawatumia message nafikiri wanaisoma.
Lakini kuna hata headline ile.
Mtu kachumbiwa, tuishie hapo.
Hebu zungumza na wana Tanzania Prison sasa kuelekea michezo mingine inayokuja.
Kwanza tuombee, lakini mkuu wetu wa jeshi CGP Mzee Ramadhani Nyamka anafanya kazi kubwa, sio wa klabu haja Kifuko anafanya kazi kubwa. Watu ombee tufike salama jijini Mbeya. Swala kwa matokeo watu waachie sisi. Yaani wao watuombee. Swala kwa matokeo uwanjani watu waachie sisi. Uongozi unafanya kazi kubwa na mimi nitawafurahisha.
Mtawafurahisha. Ila hapo kwenye message ujumbe ubaki vile vile.
Mtu kachumbiwa. Mtu kachumbiwa.
Hautishiki hivi ukiona zile watu waenda mpaka Uarabuni huko wahid moja moja.
Wanamfunga nani? Wanamfunga nani? Wanamfunga nani?
Mwarabu shekh.
Unaweza ukawa Mwarabu hata kwa mafuta.
Unaweza kuwa Mwarabu?
Hata kwa mafuta. Wewe hujaona Waarabu hapa Bongo? Si wapo wengi?
Wapo lakini ile ilikuwa nchi yao ile.
Rangi inauzwa shehe. Awacha kiuzu ni mwili tu, lakini rangi inauzwa. Utataka kuwa Mwarabu, unaweza kuwa Mwarabu.
Wewe mwenyewe unaweza kuwa Mwarabu.
Rangi inauzwa shehe.
Kwa kila hakiwaogopeshi kabisa.
Ndio maana kuna vipodozi.
Ndio maana kuna vipodozi. Kwa hiyo la takhafu kabisa.
Ndio maana kuna vipodozi. Tuko vizuri alhamdulillah, nasema kuni fayakun, atakayekuja na aje, sitaendelea kupambana.
Nyinyi mtaendelea kupambana.
Yeah.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Wasalimie Mpenja TV. Mwambie Mpenja tushawasha mshumaa.
Mshawasha mshumaa. Sasa mwambie hapa ili akusikie.
Tukija kule akija kule Umalila, mishumaa ishawashwa.
Mishumaa ishawashwa.
Dua njema ziko kwetu. Na akipita Mbeya zimaje kukambeni kwetu.
Na ishara ya mishumaa inajulikana.
Ndio maana nimesema mishumaa tushawasha, akija Umalila apite kwetu.
Mwambie aombe mechi yoyote.
Akisha ile safari yake kurudi Umalila aje apitie.
Apite pale petu.
Sasa zungumzane. Bwana MD Mwafulango ana jambo lake.
Sikiliza. Huyu kwako MD, mimi kwangu mwanangu.
Wewe kwako mwanao.
Wewe huyu MD, mimi kwangu mwanangu, unaelewa? Bwana sikiliza mshikaji.
Sawa.
Ukiwa unaenda Mbeya, mishumaa tumewasha. Yaani apate ile mishumaa, si kama kanisani, si mishumaa inawashwa? Basi.
Kwa akirudi Umalila apitie nyumbani.
Mishumaa imeshawashwa. Si mishumaa ni baraka. Unajua ule mwanga mshumaa. Mwanga mshumaa ukiwaka maana una nuru.
Una nuru.
Tuishawasha.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.
Ofisa habari na mawasiliano wa Tanzania Prison ambao hii leo wamelazimisha sare ya bao 1-1 dhidi ya Wanakino Boys KMC na kupata alama moja ugenini. Salamu zake katika michezo inayokuja umezisikia hapa na umeweza kumsikia nini anazungumza. Mimi naitwa Jadu, ni mtaalam Jad Aziz Ali Shentembo. Picha anakupa Wilvin Trains na tunapewa udhamini mnono na New Turkey Furniture. Hawa ni wauzaji wa furniture mbalimbali za majumbani pamoja na maofisini. Wanapatikana Dar es Salaam, mtaa wa Mbezi Beach. Auto Medal Motors Tanzania Limited, hawa ni waagizaji hodari wa magari aina zote kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nyumbani. Wafuate Dar Free Market Dar es Salaam Tanzania ama Instagram @MedalMotors.